Mzinga.
Hiyo ni nini, upepo ama nini?
Leo bana bwana. Leo. Leo.
Hey big man, mambo vipi? Ya bila shaka niti hapa Ramsaga Boyamu ukipenda Baba TS. Nikiwa nakuletea show moja moto hatari, moto kama moto, hatari kama nini. Niambie pale mbele nilikuwa nakuletea mgeni wetu wa leo kwenye show ambayo inaitwa Tuko Base. Niko na man like nani?
I'm the brand the coaches kwa jina yangu kawaida.
Brand Coaches. Ndio hiyo.
Eh,
Tuambie Brayo. Sasa leo niko na swali kwako eh? Lakini kabla nikuulize swali, acha nikupige ka kitu. Au sio? Hapa nikupiga tu ma steps tukienda.
yeah,
Ndio maana tunasema tuko base ama vipi?
ndio hiyo sasa.
Haya basi tukiwa base, swali la kwanza Brayo. Your worst love experience.
Uliza.
Tuambie kitu.
Mimi by the way, I had a girl. Nilimpenda tu sana, tulipendana. Siwezi sema nilimpenda peke yangu. Ndio ni yeye, tulipendana sana mimi naye.
Ulimpenda kakupenda.
Tulipendana kwa roho.
Ndio hiyo.
Mpaka hatukuwa tunamaliza hata dakika 10 kabla hatujapigana simu. Unaona, yet hayuko Kenya. Ako outside the country.
Hivi mlipatana kama ako nje ama kama ako ndani ya nchi?
Tulikuwa naye Kenya, Nairobi.
Yeah.
Tukakaa na yeye almost 1.5 an year. Unaona?
So like mlipatana wapi? Mlipatana wapi na huyu dem?
Hiyo ni Nairobi. Hapa Nairobi.
Wapi, kwa shule, kazini?
Baadhi nilikuwa nimeajiriwa industrial area.
Yes.
So section nilikuwa nafanya, yeye hakuwa anafanya, but yeye alikuwa anafanya cleaning. So hivyo tu sasa tukaanza kupendana, mimi nikifanya department yangu tunapata department hivyo hivyo mpaka ikafika mahali anakuja kuishi kwa nyumba even one week or a month. Unaona? But hatukuwa tumeoana vile. Juu hatukuwa bado hatujaelewana.
Hivi unaongelea huu msichana mmoja.
Huu mmoja tu.
Alikuwa wa kwanza, wa katikati, wa mwisho? Yaani like kwa nini huu mmoja? Maanake nimekuuliza ile worst experience ukamtarget huu mmoja. Kwa nini huu mmoja? Kwa nini usiseme wale wengine pia waliniumiza ni nini? Kwa nini huu mmoja tu?
Unajua mo katika mapenzi unaweza pata hata ule wa kwanza unaweza kuwa ulikuwa naye, si ndio?
Yeah.
Lakini kuna ule unajua unakutana ule kama ule wa kwanza mliachana na yeye, kuna ile difference mliachana. Mbona kuna ile sababu mliachana na yeye? Sababu unajua saizi katika hii maisha ya siku hizi unaweza kuwa umepata mtu kabla mjaenda kujulishana kwa wazazi. Unaona?
Umetoka mustay.
Come and stay, unaona?
Ndio hiyo.
Baba jamuona, mama jamuona. Si wakati saizi wakati mnaenda mnajulikana kwa boma, mnajuana na wazazi, huyu nilipata anaitwa hivi na hivi na hivi.
Lakini nyinyi mnaishi.
So akiulizwa mambo na clan nini na nini na nini, huu umetoka side gani? Mkuje mpaka kama nyinyi like sisters or like cousins, unaona?
Mko related.
So hiyo mapenzi unajua ndio tuaumize ile wakati mnaenda kujua mwezi kuhusiana kuishi.
Yeah.
Unaona? Itabidi lazima lazima muachane juu mwezi kosea mila juu mlipata
Hamwezi kosea mila. Yeah. Mlipata mila.
mila.
So hii bado iko tu pale kwa ile your worst experience.
No, hiyo haikuwa ya kwanza experience juu ilibidi.
Oh, hii ilikuwa tu mbaya lakini haikuwa ile worst.
Ya hii ilikuwa ilibidi, ili force juu even kwangu isingejilazimisha nifanye hicho kitendo, unaona?
Nakusikia.
Sawa. So nikakuja nikakutana na msichana kazini, tukazoeana, akanisoma, nikamsoma tabia zake, nikajua baadaye ni msichana mzuri mwenye mnaweza ishi naye maisha poa. Lakini sasa tulianza mapenzi yetu yalianza kubadilikana, hakuwa na maelewano.
Aya. Big man, unasema hakukuwa na maelewano. Maelewano kwa njia gani?
Hakuwa na maelewano, unaona?
Yeah.
So
Kwa njia gani yani hivi?
unajua ukishapenda mtu Amos, si ndio?
Yeah.
Ukishapenda mtu unamuuliza kama tunaweza tengeneza hii marriage tuishi pamoja. Ile sasa wewe kwa akili yako unafikiria kumuoa, eh.
Uko na expectation. So hiyo unafikiria.
Sasa una plan marriage, una plan marriage.
Wewe ukiplan, huu mwenye una plan na yeye uko sure yeye pia ako kwa hii plan.
Yeye kumbe yeye haiko kwa hiyo mawazo
Alikuwa kwa mawazo gani?
ya kwenda sasa ataenda atafute pesa. Hasa naona pesa ni muhimu kuliko kukaa na mwenye anampenda. Unaona? Yeye aliona pesa ni muhimu kuliko nini? Mapenzi. So mimi nikaona siwezi lazimisha. Nikasema okay, kama utaenda jua she promised to me.
Wacha enda tafute do, mimi nibaki hivi, nishughulike hivi na hivi na hivi na hivi. Then akirudi tutapangiwa maneno.
Kapanga maneno.
Akakaa miezi kama miezi 6. Tuna chat, tuna video call, not even chatting. Tunaweza chat hata video chat tatu. Babe, hello, umeamka? Ya, nimeamka. Akiamka hivi, I say yes babe, morning too.
Video call.
Video call direct. Hata kama uko kazini. Pa inabidi nachukua earphones na ficha simu kwa mfuko ama na seti pale hivyo.
Ehe. Bora tu ongee na yeye umuone.
Naongea, au tu vile tunafanya tu. Hata siongei, au tu vile tunafanya tu, yani ya my job. Unajua mimi am a professional mechanic. Anajua hivyo, kuunganisha magari hivyo, welder, welding, hii gas welding hii. That's my official job. My official job.
Shut up.
So ikafika mahali the girl started changing. I don't know why. There's something I asked there, but if I remember, I will talk about it. So akaanza kubadilika tu mwenyewe. Ananichat message mbili, tatu, then hata kwambia hata good night. Wewe nao umekaa kwa nyumba umerelax, umenyevya, au unalala unangoja upigiwe video call bana, vile mmezoea, vile tumezoeana.
Leo leo hakuna video call. Eh. Leo hakuna video call manze.
Unamka saa 10 bana, hakuna video call.
Hakuna message.
Ukienda online unapata ako online by the way, unaona ako online.
Ako online.
Or even you can call her unapata on another call. But ukimuuliza ako high tempered, ati mimi siko video call, siko video call. Sasa ikamuuliza, unamuuliza aje? Kwani babe, am I new to the phone or how? Because I've been using this phone for a while. Napiga kila mtu na video call ama audio call. Kama simu iko on another call, huh?
Inamaanisha uko busy.
Iko busy, nakwambia on another call uko busy, unaongea na mtu mwingine.
Inamaanisha unaongea na mtu. Yeah.
So mi nikasema aje,
Huyu mtu mwingine hukutaka kujua ni mzazi, ni nani ama ilikuwa imerudiwa.
anakwambia mimi sikuwa naongea na mtu, ama labda kwambia I was talking to my friend. Basi kama wewe ni mwanaume unajijaza unasema, hey, this girl she's lying to me by the way. Kama wewe ni mwanaume ukija kumwambia,
Kwa sababu ile time yako ya video call leo unapiga unapata kuna video call.
oh, yeah, no, if you find somebody in another call, ama you call her with the botim or imo, you'll not know that she's talking to a woman or a man.
Eh? Yeah.
You see, but if you are a man, because it's your girlfriend, or even you are not calling her a girlfriend. You see, a girlfriend, you can have a girlfriend, but you doesn't do anything with her.
Hivi bana we, nakwambia tuko base.
Can you listen? She was like,
Ngoja, ngoja.
not even like.
Ngoja, ngoja. Yaani hivi umekuwa ukipigiwa video call. Kutoka saa 4 mpaka saa 5. Leo hii saa 4 mpaka saa 5 ukipiga simu unapata iko on another call.
Oh, that no. Na si hata saa 4, it almost 2 or 3 in the morning.
Ukiuliza unaambiwa mimi nilikuwa naongea na beshte yangu.
Or ama
Hivi bana nakwambia kumechemka kwenye show, eh? Coaches amekasirika yani. Mimi nilifanya hii shughuli kwa worst. Mimi nimekuwa nikikupigia simu saa 5 mpaka saa 6. Leo nakupigia iko busy na unaniambia uongei na mtu. Coaches, ukakasirika.
but then I was
Na ulikuwa unamjua.
nilikuwa najua juu mimi I'm not a learner to the phone.
Yeah.
Si nimeweza kutumia hata nikiwa high school. So mimi niko na simu iko another call, huwezi niambia ati ni network. No, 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 no.
Inaongea.
Inaongea na mtu mwingine. But even uniambie nilikuwa nimesaidia best yangu hapa phone, alikuwa anatumia.
Alikuwa anatumia.
I'm sorry.
Uongo legit.
I'm sorry babe. Basi ukiniacha hangi uniambia ati sikuwa natumia simu, ati nilikuwa nimelala, simu ilikuwa tu huko. But I will not be in peace. Juu penye huko siwezi panda gari nikuje.
Sasa hivi hatutasema tu ulikuwa na wasiwasi ya bure tu yani.
Sikuwa na wasiwasi ya bure.
Eh.
My thought they were right. Kufikiria wangu kulikuwa right kabisa. Juu nilijua. So over suddenly nikaanza kurelax, nikaanza kumonitor pole pole, nikaanza kusema acha leo
Acha leo nisimtext nione.
acha leo nisimtext. But kutoka asubuhi 6, saa 1, saa mpaka saa 11 haja kureply message yoyote.
Yeye pia text.
But ukimreply babe mambo, atamaliza almost 2 hours, unaona by saa 2 hi tu babe. Hata si hata babe, hi tu.
Beba amepotea.
Babe alipotea.
Tumebaki na hai.
Kulibaki na hi tu. Na ni sio tu ila zero.
Yani Umeandikiwa namba.
Tu ile ya T, ile ya TUH.
Ehe.
Sawa. Nasema tu ni sawa tu. Namreply tu.
Kitambo ilikuwa T na double O.
Mimi najiforce kumwita tu babe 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 babe. So all of a sudden ukija mwambie by the my wife umebadilika. Unaona? Juu yeah, I find that but umebadilika tu sana.
Ulimface tu ukamwambia umebadilika mimi.
Na sijui mbona juu we were not used to talk like this. Si kwa madharau, anambia kibebu, unajua jinsi tunafikiria, sijui nini na nini na nini. Nikamwambia hata kama unafikiria, huwezi ni depart juu uko na mawazo mingi kwa akili yako ama kwa roho yako.
Fikiria shida zako, fikiria bei ya unga, fikiria kila kitu, lakini mwisho wa siku nipe ile time yangu kidogo.
Fikiria, yeah, give me my time tuongee the way uniambie by the way babe I'm like this, nikuelewe. I just understand you the way.
Ukarudi sasa ukaenda pale chini kuomba time yako.
Yeah.
Ukapewa time.
Nikamwambia kama kuna stress babe, ukuje uniambie tu solve. Hata kama sitaki kusaidia lakini tutasaidia kwa mawazo.
Nitakuwa najua uko na shida.
Yeah, kwa mawazo.
Ehe.
Lakini sasa ukinyamaza hivyo, hiyo ni mapenzi gani? Which kind of love is that? Ati unyamaze, mimi nyamaza tu uko na mawazo mingi. Ati nikupee time, wewe nipee tu time yako.
Wah!
Kama huwezi nipea time, wewe kaa kaa vile unaweza ta.
Sijui kama hii imefikia ile level ya kusema ni toxic ama nini. Like ama ni wewe ndo unafanya na kwa uchungu sana.
No, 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 no.
Ama ikuwa hivi. Aya basi tukienda kumalizia, what makes it the worst?
No, no.
Maanake unajua mimi naona hizi like experience zenye unaniambia bado ni kama ni zile za kawaida kwa watu. So what makes it the worst? Kwa nini ukilinganisha na zile zingine ili inakuwa mbaya zaidi?
Mi nilikuja nikakaa mahali nikasema mapenzi by the way, kama uko mapenzi, kama tu naambia kila mtu kama tu kwa mapenzi. But they thanks sana kama mtu wake anampenda sana, kama bibi wake anampenda, akuwe very thankful na ampende, wasichezane. It's better than to have a one girl. Juu mimi nilikuwa na dem moja. Mimi niko Kenya, yeye ako wapi? Ako Qatar. Unaona? But nilikuwa namwaminia mwenyewe peke yake.
Peke yake. Akakufanya ile kitu.
Hata nifanye ile kitu yale, hata mimi nilishangaa by the way, nilikosea wapi? Ndaanza wapi kusimamisha watu huku Nairobi?
Na ndio maana tuko base man. Na kufeel kabisa. Ndio maana tuko base.
Na but that's why I'm here, but nimefika hapa, nimefika hapa leo.
Ndio maana tuko base. Ndio maana tuko base.
Na nikijiulizia swali kila siku.
To feel. Ni nini nilifanya, ni nini sikufanya.
What did I done? Nilikosea wapi? Huh? Okay,
Na feel venye una feel sasa.
but nilisema tu ni poa.
Haidhuru.
Kama atanisikia ni sawa. But mi bado sija give up kwa roho. I just give her another chance. Kama atanielewa, kama ataona but hey, this guy was love me much. Ama labda alipata mwingine, akaona labda I'm not much. Na kama alipata mwenye wa kawaida wa huko.
Hivi uliongea naye like huu mtu wako wa worst love experience uliongea naye mwisho lini? Because ni kama ako present.
No, it's not present. Even up until now, we used to talk, but sasa zaidi iko worse.
Sasa hakuna video call.
No video call. If you call video call, declined. Or on even not, even she cannot even pick up even.
So hii worst experience sio kitu ulipitia, ni kitu unapitia.
Ni kitu napita until now.
Ni kitu inaendelea sasa hii.
It is it, ndio maana niko hapa. Kama ningepitia hivi na hivi na hivi, even hata ningekuwa nisha move on, ningekuwa nisha move on.
Ungekuwa hata umeiacha. Yamepita yapishwe.
But sasa nikasema niki move on saa hizi nipate yule mwingine pale. How much can I trust her? Juu nisha trust tu roho yangu yote namjua up to Z. But sasa nikitafuta mwingine saa hizi, ndatake muda gani nianze kumtrust?
So wewe kitu unaogopa ni kurudi kwanza.
Ni kuanza tu. Hiyo ndio naogopa kwa saa hizi.
Unaogopa kurudi kwanza.
Kuanza ndio sitaki.
So ndio maana unakubali kuishi hii worst.
Niishi kwanza nitulie, kama yeye ako mahali pale atulie. Sitaki kumpea ma pressure na hata asinipee pressure, lakini mi bado nampenda penye yako.
Wah, mtazamaji wangu nakwambia kumechemka huku kwenye show, nakwambia tuko base hapa hivi na man like Brayo Coaches.
Baadhi ya hata yangu bado yuko kwake.
Na bila shaka nataka atupe closing remarks akituambia kumbe hakuwa amepitia ile worst, anapitia hii worst. Na siwezi sema anaihandle ama anaipitia kivipi. Labda atuambie tukifungia, au sio? So unaihandle ama unaipitia ama like how do you go through it? Juu mimi nilikuwa nafikiria ni kitu ilipita, kumbe ni kitu iko.
Kwa saizi juu nishamjua, nimemsoma, mi nimeamua kumpea time. Nimeamua kumpea time yake.
Kila mtu labda kama mimi, labda mimi ndio niko makosa ama labda enda kwa makosa. Kila mtu akae
Kila mtu afikirie.
afikirie.
Patience.
Patience pays. Juu sasa nikianza kumpressure, hatuko naye karibu, naweza hata kumtoa mahali fulani, hapana.
Hebu ambia viewers kitu moja pale.
Mimi
Wakati ambapo unapitia your worst kwa maisha ya mapenzi, what should you do?
kitu mimi
What shouldn't you do?
Kitu mimi naweza ambia watazamaji, kama unajua kuna mtu unapenda, by the way, if you are a man or a lady, penda mtu wako, usimcheze, mwambie the truth, mkae chini mkubaliane. If you are a lady, don't usijichukulie reactions mapema kabla hujaambia mwenye unapenda ama hujaamulia kitu kabla hamjaelewana. Msikizane kwanza, tell your man or a man tell your lady. Ukiona amekubali ni sawa, ukiona hajakubali take your time kwanza, tena mrudiane ile issue mara moja, tena mkuje mkae pamoja muelewane. Kama mjaelewana, please you guys, najua mapenzi itaenda mbali. Hapo ndio itaanza kuenda hivi hivi hivi, njia panda.
Na mambo yaharibike.
Msikuwe kama mimi, I'm the brand, the coaches. Hivyo tu. Ukitaka kunipata unaweza chukua namba yangu. Mostly WhatsApp me on WhatsApp. Mimi usinipigie simu. Ni 07 000 49 619. Unaweza ni text, naweza kupatia more advice about love.
Hiyo bila shaka popote pale ulipo umejisikizia mwenyewe, nikiwa nimekuletea Dr. Love ambaye baada ya pale na hisia na machungu, and it's not the last time yenye tuna host Brother the Coaches, manake naona itabidi amerudi aweze kutuambia kwamba life inafaa tupushaje tukiwa kwa our hardest, kwa our best, na bila shaka pia atazidi kutupea more advice on life. Until then, tupatane wapi? Tuko base. I'll see ya.